Ya kuwa na mafundisho kule kanisani na tunakuwa na nafasi ya kuomba tukiandaa ibada ya kesho. Tunashukuru Mungu kwa sababu nilitaka watu wangu wapumzike kidogo. Lakini vile vile nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ametupatia kuhudumia watu kupitia TV na mitandao. Na kumbuka kesho usiku tuko na mkesha mkubwa sana wa kuvuka mwaka. Wewe unavukia mwaka wapi? Huwezi ukavukia mwaka kwa nyumba. Kuna mambo ambayo mpaka umaanishe kabisa kama kuvuka mwaka. Huwezi ukavukia mwaka kwa nyumba. Ni vizuri kujiuliza unavukia mwaka wapi? Kuvuka ni nini? Tutakuwa tunaondoka 2025 tunaingia kwa maisha mapya ya 2026. Kwa hivyo nataka niwakaribishe sana wale ambaye mko kule nyumbani na wale ambaye mko mbali, muhusike pamoja, tukutane kesho, tukue nafasi mzuri ya kuvuka mwaka pamoja, tuwe nafasi mzuri tuhakishe mshumaa na tutabiri prophetically ya kuwa vile mshumaa huo unawaka ndivyo mwaka wetu wa 2026 utakuwa unaangaza. Na vile vile ndapata nafasi ya kuombea watu wale ambao wanakuja kwa mkesha huo ili tuweze kuingia kwa mwaka tukiwa tumebarikiwa. Tangazo ni ya kuwa wale ambao wanakuja, make sure umefika mapema sababu ya nafasi. Make sure umefika mapema ili usikose nafasi. Ya pili, hakikisha umekuja na mshumaa wako. Hakikisha umekuja na mshumaa wale ambao mnakuja katika mkesha wa kesho usiku. Kuvuka mwaka ni kitendo kimoja ambacho ni kia unabii sana, na ni kitendo ambacho ni cha kiroho, na ni kitendo ambacho mtu hawezi akapuuza. Kuanza na Mungu ni baraka kubwa sana. Watu wengi hawajajua baraka ya kuanza na Mungu. Unapoanza na Mungu inakuwa ni baraka kubwa sana katika ulimwengu wa kiroho. Vile ambavyo unaanza inategemea sana vile ambavyo utakavyokamilisha. Nasema vile ambavyo unaanza mwaka itategemea sana vile ambavyo utakavyokamilisha mwaka wako. Kwa hivyo nataka niwakaribishe wote kwa kipindi hicho cha kesho usiku. Tuwe na nafasi mzuri ya kuvuka mwaka pamoja, ya kuomba, ya kuabudu na kwenda mbele za Mungu. Kwa hivyo nawakaribisha sana na najua itakuwa nafasi mzuri ya kubarikiwa pamoja. Nataka basi vile vile niwakaribishe kwa programu ya usiku wa leo. Tufungue na maombi ndio tuende tukasikie neno la siku ya leo, na vile vile niwaonyeshe mambo mawili matatu ambaye Bwana Yesu anafanya. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya fadhili, wema na uaminifu wako. Bwana Yesu, nakabidhi mtazamaji wangu mikononi mwako. Naomba neema na rehema zako zikapate kushuka usiku wa leo. Na naomba programu hii ikaponye maisha ya wengi, ikabadilisha na ikafungue wengi. Na naomba kipindi hiki kazae matunda mara 30, mara 60 na mara 100 kwa mtazamaji na msikilizaji wangu. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya mkono wako wa huruma na wa rehema. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kushukuru. Amen. Basi karibu sana ili tuweze kuwa nafasi mzuri katika uwepo wa Bwana. Wacha tupatiwe matangazo kwa sababu ya ibada ya kesho.
Tunapofunga mwaka huu, hatubebi giza, hatubebi hofu, hatubebi kushindwa. Christ Gospel Chapel Kariobangi inakualika katika ibada ya kuvuka mwaka kwa nuru, tarehe 31 Disemba mwaka 2025. Tunapowasha mishumaa, tunatangaza kwamba njia zimeangazwa, milango imefunguliwa na mwaka mpya umejazwa na uwepo wa Mungu. Taarifa muhimu: kila atakayehudhuria ibada hii abebe mshumaa wake mwenyewe kwa ajili ya ibada ya kuwasha mishumaa. Njoo uvuke mwaka kwa nuru, njoo uvuke mwaka kwa neno, njoo uvuke mwaka kwa ushindi.
Unajua moyo wangu Bwana, unajua ninakupenda Mungu we. Oh Baba, unajua roho yangu Mungu, unajua ninakuhitaji Yesu.
Kupata taarifa zaidi, piga nambari ya simu 0700 369 473, 0700 369 473.
Amen. Sasa hayo ndio matangazo kwa sababu ya ibada.
Kufunga mwaka huu, hatubebi giza, hatubebi hofu.
Kisha sana tuwe na nafasi ya Open Heaven Service Huwa tunaifanya kila siku ya Tuesday, lakini sababu tulikuwa na mapumziko kidogo, tumekuwa tunafanya ibada hizo kwa TV. Kitabu kile cha Yohana 5, nataka kuongea usiku wa leo kuhusu kunyamazisha maroho yanayokutangulia. Tunapoingia majira kama haya tuko, ni majira ambayo ni sensitive sana. Kuna majira ambayo ni ya umuhimu sana katika maisha ya mtu. Na hayo majira yasipoangaliwa vizuri yanaweza yakalete shida katika maisha ya mwanadamu. Kama majira wakati ambapo mwanamke anajifungua, anaweza akajifungua na vitu vingine vikaingia vikamzuia katika maisha. Ama unasikianga wengi anasema tangu nijifungue mtoto wangu wa pili ama watatu, hapo ndio niligonjekea. Kwa hivyo adui alitime. Wakati wa transformation ni rahisi sana adui aingize michezo yake. Naye majira kama haya tuko nayo ya kuvuka mwaka, ya kwenda katika mwaka mwingine, ni wakati ambapo mtu anahitaji kuwa na nafasi mzuri sana ya kuomba, na mtu anahitaji kuwa na muda wa kukaa chini na kujiita kamkutano. Unajiita kamkutano, unaangalia mambo mengine uko nayo inatoka wapi. Ukiona, huwa napenda kusema hivi, ukiona mwaka wa 2025 umefikia hiyo kiwango, ni ile kazi ambayo umefanya kwa Mungu na kwako we kama mwanadamu. Mwaka huu mwingine ambao tunaingia, ukienda vile ulienda, matokeo yatakuwa yale yale. Ukioperate vile ulikuwa unaoperate, utapata hiyo matokeo. Ukibadilisha vile unafanya, matokeo itakuwa tofauti. Ukipika chai uweke kasukari kadogo, hata ukiikunywa utakuwa unasikia kasukari kwa umbali. Ukipika uweke sukari nyingi, utasikia sukari ikiwa nyingi ndani ya chai. Lakini ukitumia ile kipimo ulitumia, itaonja vile vile. Naye maisha yako ukitaka kuibadilisha, lazima kuna mambo ambayo utafanya kwa bidii. Kuna mambo ambayo utaenda sana kuliko vile ulikuwa unaenda. Ni katika kuomba, ni katika kuishi maisha matakatifu, ni katika kutoa, ni katika kunyenyekea, ni katika kumtumikia Mungu. Kuna mambo ambayo utaongeza gia kubwa ndio hiyo mambo iweze kwenda vizuri. Lakini usiku wa leo nataka niongee habari ya kunyamazisha maroho inayokutangulia. Manake watu wengi wako na kitu ambacho huwa kinawatangulia. Utapata kuna mtu miaka kama 3 imefuatana anavukanga na hiyo kitu, na hiyo kitu hajawahi kuimonitor aiweke chini, anaendanga nayo tu, anavuka hiyo mwaka ingine nayo. Kitabu kile cha Yohana 5 tunaanza pale mstari wa 6, Yohana 5:6. When Jesus saw him lie and knew that he had been now a long time in that case, he saith unto him, Will thou be made whole? NIV. When Jesus saw him lying there and learned that he had been in this condition for a long time, he asked him, Do you want to get well? Then verse 7, Sir, the invalid replied, I have no one to help me into the pool when the water is stirred. While I'm trying to get in, someone else goes down ahead of me. Mstari wa, nipatie Biblia ya Kiswahili. Hiyo mstari wa 7. Mstari wa 7. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kuniingiza bawani maji yanapotimbuliwa, nami ninapotaka kutumbukia bawani, mtu mwingine huingia kabla yangu. Naongea kuhusu kunyamazisha maroho yanayokutangulia. Ni vizuri sana kujua nini ambayo huwa inatangulia wewe. Kuna watu maisha yao huwa inafuatwa na force fulani, na hiyo force usipoielewa itakusumbua. Ni vizuri kuangalia. Mimi huwa kitu kimoja ambacho mimi huwa napigana sana ni ku make sure ya kwamba hii mwaka Ama mwaka hiyo nimeingia inakuwa tofauti na ile ingine, na inakuwa kuna kitu nafanya tofauti kuliko ile ingine. Hata kwa Mungu kuna neema ambaye napata ambaye sijawahi kupata hiyo siku zingine. Mtu huyu alikaa kando ya kisima miaka 38. Na Yesu alipokuja akamuuliza, maandiko inasema Yesu akakuja akajua huyu mtu amekuwa kwa hiyo hali muda mrefu. Akamuuliza, jameni, ungependa kupona? Huyu mtu aliambia Yesu, sina mtu wa kuniingiza katika birika, na ninapopambana nikienda kuingia, mwingine hutoka nyuma yangu ananitangulia, mwingine unitangulia anaingia kabla yangu. Na saa zingine ulimwengu wa kiroho mtu anaweza kuwa anafuatwa na vitu lakini hajui. Kuna watu kila wakivuka mwaka lazima wavuke na hiyo roho. Lazima avuke na roho ya pombe, itaenda ikimwangaisha. Lazima avuke na roho ya masturbation, itaenda na hiyo roho ndio imeishi ikiwa kikwazo kwake. Adui akitaka kumaliza maisha yako wanakuwekanga roho moja, na hiyo roho moja wanakuweka, hiyo roho ndio itaishi ikiangaisha maisha. Hiyo roho ndio itaishi ikikusumbua. Kuna mtu za miaka yake 2, 3 ameishi kwa madeni, miaka yake 3 ameishi kwa magonjwa. Yaani kila mwaka yeye anapovuka anatanguliangwa na roho ya magonjwa. Kila mwaka akivuka anatanguliangwa na roho ya madeni. Kila mwaka akivuka anatanguliangwa na, yani kuna mtu kila mwaka ikienda kufika hapo lazima kuwe na kilio kwa ndoa, lazima kuwe na kilio kwa maisha yake, lazima kuwe na mishale ya vita. Ni majira ambayo inafanana. Kwa hivyo hii unapoiangalia ina maana ya kuwa kuna kitu ambacho huwa kinatangulia maisha yako. Nataka uangalie deliverance hii ya huyu msichana ambaye niliombea, ule ni Rasta wa Limuru. Hebu angalia deliverance hii ndio nikuje niongee na wewe.
Yako nini Rasta? Shida nini?
Yangu ni nikishika kazi inaisha, hata kama ni ya kuandikwa.
Umeolewa? Kwa nini umeweka hii?
Lakini niko na watoto.
Na umeokoka?
Bado.
Utaokoka leo ama baadaye?
Naweza okoka.
Wewe unasikiaje? Uokoke. Sema Bwana Yesu, nakupenda.
Bwana Yesu, nakupenda.
Uandike majina yangu kwa kitabu cha uzima wa milele.
Uandike majina yangu kwa kitabu cha uzima wa milele.
Yesu Kristo, ninaungama dhambi na makosa yangu.
Yesu Kristo, ninaungama dhambi na makosa yangu, unisamee na unipe Roho wako awe ananiongoza.
Unisamee na unipe roho wako awe ananiongoza. Kutoka leo nimeokoka, sitaki shetani.
Kutoka leo nimeokoka, sitaki shetani.
Loose, come out. Loose them of Jesus. Come out. Loose, hey. Come out. Achilia maisha yake kabisa. Roho zote chafu. Loose, come out. Fungua. Navunja roho za umalaya, raha za dunia. Loose, come out. Fungua haraka. Fungua. Mwache atumike. Mwachilie. Mwachilie kabisa. Toa huko umemweka. Somebody. Toa huko umemweka. Toa huko umemweka. Toa haraka. Achilia maisha yake. Mwache haraka. Mwache. Mwache ibilisi. Kimbia ukienda. Mwache. Toa hiyo maagano umeweka. Toa roho za umalaya ndani. Break in the name of Jesus. Maagano za umalaya. Loose soul tie. Come out. Vunja haraka ukienda. Fungua. Fungua maisha yake. Fungua kabisa. Fungua kabisa. Hangaika uende. Hangaika. Hangaika uende. Hangaika. Toa kila maagano. Toa haraka. Toa kabisa enda. Toa kabisa enda. Toa enda. Toa enda. Toa maagano yako. Toa roho za umalaya. Tetemeka. Fire. Madhabahu za umalaya. Chomeka na moto. Chomeka uende. Chomeka. Raha za dunia. Chomeka na moto. Chomeka. Changanikiwa. Changanikiwa. Kiboko cha Bwana. Kiboko cha Bwana. Kila maroho za kushika wanaume. Fungua haraka. Rushwa gripa. Tetemeka uende. Tetemeka. Roho za umalaya. Toka enda. Toka enda. Toka enda. Toka enda. Toka enda. Raha za dunia. Toka haraka. Kila maagano. Pack and go. Toka enda. Fungua. Fungua kabisa. Fungua kabisa. Fungua. Fungua. Toa hiyo raha.
The stomach. Toa hiyo raha. Toa kabisa. Toa enda. Toa enda. Toa enda. Toa enda. Toa enda. Toa. Toa enda. Toa. Toa kabisa. Toa uende. Toa hizo maroho umeweka. Toa hizo kiu za wanaume. Toa ndani. Enda kabisa. You are free in Jesus name.
Baba ya msichana wangu.
Kabla huyo
Niko na watoto watatu na wanaume tofauti.
Tunaongea habari ya kushinda maroho inayokutangulia. Huwezi shinda vita kama hujaelewa. Huyu mtu amekaa kwa kisima miaka 38. Amemwambia Yesu, nikienda kuingia mwingine hutoka nyuma yangu ananitangulia. Na hivyo ndivyo maisha ya watu wengi iko. Usiku wa leo, maana kesho takuwa kwa mkesha. Usiku wa leo nataka tupambane na kila roho. Wale mnanisikiza, wale team Apostle, tuko kwa Open Heaven. Nataka tupambane na kila roho ambao huwa inatangulia wewe. Iwe ni roho ya magonjwa, iwe ni roho ya madeni, iwe ni roho ya kukufinyilia. Roho yote ambayo imeyapanga kutokupatia amani, tuishughulikie usiku wa leo. Mimi naamini Mungu 2026 kutakuwa na mambo makubwa sana ambayo Mungu atafanya. Inaweza kuwa labda uchumi wa nchi huko vile si tunataka. Inaweza kuwa nchi haiendi vile tunataka, lakini kuna Mungu. There is God. Kuna Mungu ambaye ako na uwezo wa kubadilisha maisha ya mtu. Kuna Mungu ambaye hupatia mtu neema. Mtu ambaye ako kwa maisha ya Mungu huwa anatembelea kitu kinaitwa grace of God. Watu hujenga manyumba tu tukiendelea kusema uchumi ni mbaya. Watu hununua magari tu tukiendelea kusema uchumi ni mbaya. Kwa hivyo hatuendi na vile wanadamu wanasema, tunaenda na Mungu. Maandiko inasema ni habari za nani mtakazoamini? Tutaamini habari za Mungu. Kukua na kamkutano leo, nataka uwe na nafasi ya kuomba na uwe na nafasi ya kujiita kamkutano, uangalie hii roho inakujanga inapitianga wapi. Maana ikiwa kuna kitu ambacho kushinda si rahisi, inaitwa spirit. Kushinda spirit si rahisi. Mimi nimedeal na watu wengi, watu wengi ambao nawaombea, watu wengi ambao nawalea, lakini unaona ile roho huyu mtu alishindwa kuiacha. Zamani nilikuwa na kijana moja alikuwa anacheza keyboard. Alikuwa anakatabia hivyo, anaibaiba vitu. Akaenda, nikajaribu kumbembeleza, nikamuita mpaka kwa nyumba namuongelesha, nikajaribu hata kumwambia wewe uko na huduma kubwa usiharibu maisha. Mpaka leo tu ile maisha alikuwa anaishi ndio uishi mpaka leo. Leo hana maisha, wewe sema ako na familia, wewe sema ako na nyumba mahali anakaa. Sababu gani? Roho. Yeye ajui anapigana na roho. Kuna kushinda roho si rahisi. Madeni ni roho. Madeni ikifika kiwango iwe ni spirit, kuishinda ni ngumu sana. Sababu spirit iko na uwezo wa kujizalisha, itakuwa inajizalisha tu. Lakini spirit ya madeni ikiondolewa, hata utajua vile hiyo 100,000 utailipa na iishe. Spirit ya madeni ikiondolewa, hautajua vile hiyo deni ya wenyewe 50,000, 20,000 italipika na haitakuzalia ingine. Roho huwa inazalisha. Ndio huyu mtu anamwambia Yesu, nikienda kuingia mwingine anatoka nyuma yangu ananitangulia. Ni vizuri usiku wa leo upambane. Kila roho ukutangulia. Kuna watu ukienda kuvuka mwaka, roho fulani mpaka ikutangulie, ikulilishe. Na maisha yako miaka 2, miaka 3, miaka 4 imekuwa hivyo. Si ati sasa ndio mara ya kwanza maisha yako inakuwa hivyo. Ukivuka, badala uvuke na neema, uvuke na amani, wewe unavukanga na magonjwa, wewe unavukanga na madeni, wewe unavukanga na vita kwa nyumba yako, wewe unavukanga na kilio, wewe unavukanga na taabu. Na ukiangalia maisha yako kweli, unaona unazunguka mahali pamoja. Kuna mambo ukiona inajirudia. Kwanza ukiona mambo inajirudia, hiyo ni jambo la kujiita kama mkutano, kujua si kawaida. Hii kitu ilikuwa last year, imekuja mwaka huu. Hapana, hii si kawaida hii. Naongea na mtu hapo nyumbani. Ukiona kitu inajirudia kwa maisha yako mara 2, mara 3, mara 4, mara 5, si kawaida. Kitu yoyote imejirudia, ugonjwa ambao imejirudia, shida fulani ambayo imejirudia, pattern fulani katika maisha yako imejirudia, mtu sasa huwa anajiita kamkutano, anaona hii si kawaida hii na si bahati mbaya. Samueli wa pili 21. Samueli wa pili 21 inasema hivi. 2 Samuel 21.
Anzia mstari wa kwanza. Wakati wa utawala wa Daudi kulikuwa na njaa kwa miaka 3 mfululizo. Kwa hiyo Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa sababu ya Sauli na nyumba yake iliyotiwa madoa ya damu, kwa sababu aliwaua Wagibeoni. Unaona? Mambo ambayo inatendeka si kawaida. Hebu tupe ya kizungu. Si kawaida. Usione kitu inafanyika na wewe upuuze. Usione kitu inafanyika na wewe upuuze. During the reign of David, there was famine for 3 successful years. So David sought the face of the Lord. The Lord said, it is on account of Saul and his blood-stained house. It is because he put the Gibeonites to death. Nimekwambia ukiona kitu kinajirudia si kawaida. Sasa huu mwaka ambaye tunaenda kuingia, usikubali mambo ingine ijirudie kwako. Ukijua uko na rekodi ya vitu mbaya zinajirudianga kwako, rekodi ya magonjwa ambayo hujirudia kwako, rekodi ya umaskini ambao unajirudianga, rekodi ya shida fulani ambayo inajirudianga. Usiku wa leo mimi nimekuja hapa kufanyia watu ibada. Tonight nimekuja kufanyia watu ibada. Nimekuja kusema kwa anga yako, kila roho ambao ukivuka mwaka inajifinyilianga ivuke mwaka na wewe. 2026, I promise you as a prophet of God, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, hiyo roho haivuki na wewe. Hautavuka na madeni 2026. Hautavuka na kilio, hautavuka na magonjwa. Kuna vitu unawachana nazo hapa. Yakobo hakuvuka na kisirani, aliiwacha. Kuna vitu unaziwacha hapa, unaziwacha leo. Ukienda 2026 hazitakuandama. Huyu mtu akaambia Yesu, sina mtu. Amezuiliwa miaka 38. Mtu asipojielewa, asipokuwa nafasi ya kujiita kamkutano, mtu asipokuwa nafasi ya kujipeleleza, asipokuwa nafasi ya kukaa chini ajiite kamkutano, alete mawazo pamoja. Kweli ni nini hii inaendeleanga kwa hii nyumba? Ni nini hii inaendeleanga kwa biashara yangu? Ni nini hii inaendeleanga kwa hawa watoto wangu? Ni nini hii inaendeleanga kwa huduma yangu? Mtu asipolete mawazo pamoja, ajioji. Biblia inasema kila mtu ajioji. Mtu asipojilete pamoja ajioji, ataenda na ile kisirani tu. Huyu mtu ajajioji miaka 38, akienda kuingia mwingine anatoka nyuma yake anaingia, akienda kuingia mwingine anatoka nyuma yake anaingia. 38 years anasumbuliwa na roho moja, mpaka anamwambia Yesu, sina mtu. Na ya pili, nikienda kuingia kuna kitu, kuna mtu kutoka nyuma yangu ananitangulia. Leo inaweza kuwa si mtu, ikawa kuna roho kutoka nyuma yako ikakutangulia. Kila mwaka itakuwa hivyo hivyo tu. Kila mwaka kuna mtu miaka 3 4 hajabadilisha maisha, ni ile ile. Vile anafunganga na kilio, vile anafunganga na kudaiwa shule, vile anafunganga na madeni, vile anafunganga na magonjwa, vile anafunganga na kufinyika, ni vile vile hajaona mabadiliko. Kuna watu wajaona Mungu hata kidogo. Miaka kama 3 4 hajaona Mungu. Hajaona, hajakulia matunda ya wokovu hata kidogo. Uliandikwa kazi ingine, hiyo kitu uliona kwa ile kazi, umeiona kwa kazi hii. Hiyo sasa inakuonyesha hapa si kawaida. Hiyo kitu uliona kwa ile ndoa ingine, umeiona kwa ndoa hii. Hiyo si kawaida. Kuna roho inakufuata. Hiyo kitu pasta, ulikuwa umefungua kanisa Kayole, ukaiona Kayole, ukahama Kayole, ukaenda Githurai, tena umeiona Githurai. Hii kitu inajirudia. Uliiona Kayole, umeiona Roysambu, umeiona kwa hii ndoa, umeiona kwa hii ndoa ingine, umeiona kwa hii kazi, umeiona kwa hii kazi ingine, umeiona kwa hii kanisa, umeiona kwa hii kanisa ingine, umeiona kwa hii nyumba, umeiona kwa... Kuna watu wako na maroho huwa inawamonita, maroho ambao huwafuata. Kila akienda hiyo roho itatangulia iende iharibu. Mimi nakuombea kwa Mungu 2026 hakuna roho ambayo itatangulia mbele iharibu mwaka wako. Hakuna roho ambayo itatangulia mbele iharibu maisha yako. Miaka 38 anazunguka mahali pamoja. Kataa usiku wa leo kuzunguka mahali pamoja. Iwezekani miaka yako yote ishiage kwa kuzunguka hapo. Daudi akaona mwaka wa kwanza hakuna mvua, mwaka wa pili hakuna mvua, Mwaka wa tatu hakuna mvua, na hii miaka inafuatana. Maandiko inasema Daudi, mimi napenda sana mtu wa kiroho. Hauwezi ukatoboa safari kama wewe si mtu wa kiroho. Mambo ingine mpaka uiangalie spiritually. Mtu asikudanganye, tunajua wewe shida yako, wewe ni wa kiroho sana. Afadhali uwe wa kiroho sana. Mambo ingine mpaka uiangalie kiroho uone hapana, hii shida niliiona last year mwaka kama huu, hii si kawaida. Either kuna ibada nilifanyiwa ama kuna madhabahu inaamkanga mwaka ikifika hapo. Kuna madhabahu mwaka ikifika hapo inaamkanga inakuletea kisirani. Hii si kawaida. Ni vizuri kuwa mtu wa kiroho. Mimi naangalianga maisha yangu kila mwaka. Nimeangalia mwaka huu nikaona hii mwaka nimeenda juu kila kitu kuliko last year. Nikasema ya. Nikaona ibada yangu ile nilifanya mwaka ukianza imefanya kazi. Sasa natafuta madhabahu makubwa ambayo iko juu ya ile nimekuwa nayo this year. Inipatie access ya kufanya vitu kubwa ambazo sijawahi kufanya tangu mama yangu anizae na sijawahi kufanya ile miaka nimeishi duniani. Hivyo ndio mtu uaccess roho yake. Na unafanya ibada, roho inapata authority, inapata uwezo wa kufika kule ambako huwa haifiki. Daudi akaona hii si kawaida hii. Huyu mtu alikaa kwa kisima 38 years, hana roho kama ya Daudi. Daudi ana spirit. Mtu ako na roho hawezi kwama. Mtu ako na spirit anaweza jiita kwa mkutano akasema hii wasichana wa kwetu hawaolewi, si kawaida. Hii vijana wa kwetu hawafanyi harusi, si kawaida. Hii hakuna mtu ako na kagari kwa hii family. Wote ni watu wa kilio kilio. Ukipigia huyu sina, ukipigia huyu mwingine sina. Hapana, hii si kawaida. Maandiko inasema Daudi akatoka akaenda kutafuta uso wa Bwana. Bwana akamwambia, kuna kitu kinazuia mvua isinyeshe, ni ile damu ambaye Sauli alimwaga. Wale mnakuja kesho, tutakuwa nafasi ya kutafuta uso wa Mungu. Huwezi vuka mwaka na hiyo kisirani. Huwezi tu kila ukivuka mwaka wewe ndio wa madeni. Kila ukivuka mwaka mashida. Kila ukivuka mwaka ni kilio. Kila ukivuka mwaka kuna kisirani inakutangulia, inakuharibia maisha yako. Hebu angalia deliverance ya hawa wasichana watatu. Uniambie kama hii ni kawaida.
Kama mimi yako nini?
Nataka kuokoka. Uniombee wokovu.
Uombe wokovu. Songa pasa.
Pastor, nataka kutuvunjie madhabahu ya kwetu.
Madhabahu gani?
Tukioleka tunatoka kwa boma.
Loose in the name of Jesus. Naamrisha maroho yote come out. Loose. Toka nyoka. Fungua. Fungua haraka. Fungua, chomeka. Ni masista ama? Come out. Changanyikiwa mwende, toka hapo. Chomeka mwende. Fire all over. Chomeka na moto. Chomeka haraka. Chomeka kwa jina la Yesu. Kila madhabahu chomeka. Fungua ndoa zao. Fungua haraka. Fungua, mwache Fatuma. Fungua. Fire all over. Fungua ndoa haraka. Changanyikiwa. Shikana muende. Shikana, shikilia huyo huko. Shikana muende. Shikilia yeye huko. Shikana muende. Shikana muende. Fire. Chomeka, ndio hiyo moto. Ndio hiyo moto. Ndio hiyo moto. Kila madhabahu. Shikana mwende. Shikana mwende. Shikana mwende. Shikana mwende. Shikana mwende. Kamatana mwende. Kwa jina la Yesu. Kila madhabahu. Come out. Fungua haraka. Fungua maisha yao. Fungua maisha yao. Fungua maisha yao. Free in Jesus name. Simama. I set you free. Nakemea hiyo roho. Devil worship. Mko wangapi ndani? Mnaenda baharini? Mnaenda? Mnaenda? Mko wangapi?
Ai, wengi sana.
Kama ngapi?
Siwezi kasema mimi.
We ni nani unaongea?
Ai, we.
We ni nani?
Ai. Oi.
We ni nani unaongea?
Ai. Ai, huyu nimemfunga.
We ni nani? Moto hii, we ni nani? We ni nani umemfunga? We ni nani?
Mwenye nilikuwa nimemuoa.
Mwenye ulikuwa umemuoa?
Yeah.
Ulimfanyia nini ndio umfunge?
Huyu ni wangu.
Ulimfanyia nini?
Yesu kaniacha.
Ulimfanyia nini ndio umfunge?
Ai.
Chomeka na moto. Ulimfanyia nini?
Kona nyota kubwa sana.
Ulifanya nini ndio umfunge? Ongea haraka.
Niliona akiwa na nyota kubwa sana.
Ukamfanya nini? Ukafanya nini maisha yake?
Nilimnyang'anya mali yake yote.
Ulimnyang'anya.
Mizigo wende.
Alikuwa na mali mingi.
Ulitumia njia gani kumfunga? Ongea haraka.
Nilichukua nguo yake nikapeleka kwa mganga.
Ukamfunga. Haya, changanikiwa uende. Fire, changanikiwa. Changanikiwa enda. Changanikiwa. Hiyo nguo ulipeleka kwa mganga na vunja hiyo connection kwa jina la Yesu Kristo. Fungua haraka. 1 2 3 In Jesus name. Amka. Are they related? Simama. Simama, uko free. Mko related? Mnajuana? Eh? Mnajuana na huyu? Your sister ni ule. Na huyu aya. Guy. Wote ni sisters. Talaka. Fire. Ndio unaona zinalipuka zote. Come here. Fungua haraka. Fungua. Talaka. Chomeka. Fire. Chomeka wende. Chomeka enda. Chomeka. Chomeka wende haraka. Angaika. Angaika enda. Angaika. Kila madhabahu. Angaika. Wewe ndio umebaki. Vunja talaka yako. Vunja enda. Vunja enda. Vunja enda. Vunja enda. Vunja. Fire. Wale wengine wamekimbia. Na wewe kimbia uende. Kimbia uende. Toka ndani. Toka ndani yake. Mwache kabisa. Enda kuzimu. Toa hiyo umeweka. Toa hiyo kitu umeweka hapo. Toa hiyo. Toa. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Toa mizigo yako uende. Toa mizigo yako. Toa mizigo. Enda kuzimu. I command freedom in Jesus name. You are free. Simama hapa. Just come here. Hamjaolewa nyinyi wote? Eh? Ehe, nielezee, mmoja nielezee.
Pastor, mimi maisha yangu imekuwa ikirudi nyuma.
Wewe ulikuwa umeolewa.
Yani
Sababu mapepo imesema hapa huyo mtu alikuwa amekuoa, alichukua nguo yako akapeleka kwa mganga.
mi nikipata, yani nikitafuta mali, mtu anakuja, tuna make relationship na yeye, anachukua kila kitu.
So umesikia wakisema wamemnyang'anya mali.
Sasa nikakuja nikapatana na mwanaume mwingine tukaoana.
Ehe.
Nilikuwa na kila kitu, tukakaa. Nilioleka mwezi wa 10
This year
last year 2024 ndo alinioa.
2024.
Mwezi wa 4 akanifukuza, akaning'anyanya kila kitu, nikatoka bila kitu.
Sasa uko na watoto wangapi?
Niko na mtoto mmoja,
Umeolewa mara ngapi?
nimeoleka mara moja.
Na wewe?
Nilikuwa na bwana na tukaachana.
Watoto wangapi?
Wawili.
Na ule wewe?
Nilikuwa na bwana na tukaachana.
Watoto wangapi?
Nilikuwa na wawili lakini nikazaa mwingine na jamaa mwingine.
So uko na watatu.
Yeah.
Ndoa haikai kwenyu. Hiyo ni madhabahu. Okay. Ama
Unaona hao ni sisters. Nilikuwa nawaombea, hiyo ni juzi Sunday. Hii Sunday ya mwisho ya mwaka. Those are three sisters. Wote wameolewa wametoka. Huyu ameolewa ametoka, huyu ameolewa ametoka, huyu ameolewa ametoka. Huyu mwingine anakutana na watu wanatumia mali wanamtumia, mwishowe wanachukua utajiri wake, anabaki ana. Sasa hiyo huwezi sema ni kawaida. Ndio nimesema kuna watu kunyamazisha maroho inao kutangulia. Usipoelewa vile ulimwengu wa kiroho unafanya kazi, unaweza kuwa unatumiangwa kitu kinatangulia wewe. Kila ukienda kitu kinatumwa kinakutangulia, unaishi maisha ile ile. Ikiwa 2025 imekuwa kama 2024 kwako, imekuwa kama 2023, imekuwa kama 2022, ni kumaanisha kuna kitu kinakutangulia. Ingekuwa hakuna kitu kinakutangulia, ingekuwa tofauti. Ndio nawakaribisha kesho kwa mkesha, tuwe nafasi ya kuabudu, tuongee na chochote ambacho utangulia wewe, tukikomesha kwa jina la Yesu. Anasema nikienda kuingia mwingine hutoka nyuma yangu, ananitangulia, anaingia kwa niaba yangu. Ndio sababu kubwa alichelewa kupata uponyaji. Three sisters. Ndio nimesema usiku wa leo uwe na nafasi ya kujiita kama mkutano. Usiku wa leo ukae mahali peke yako. Ukae tu peke yako usiku wa leo. Na ikiwezekana kesho yote ujitenge mahali kabla uende kesha, Ujitenge mahali peke yako, uwe na kitabu na bairo, uandike ni nini hautaki na uandike ni nini ambao unataka. Ujiite kama mkutano, uangalie maisha yako, ujue shida ni wewe utafuti Mungu vizuri, ni ibada yako ni mbaya, ni wapi umefungua milango ya mchezo. Urudi tena ujiite kama mkutano upande wa watu wanaitwa marafiki. Kama kuna watu hatari katika maisha ya mtu ni marafiki wa leo. Marafiki wa leo ni watu hatari sana. Ndio wengine wanafungulia mtu milango ya shida, ndio wanakukula. Wakati nilikuwa na kanisa kule kwa gorofa, nilikuwa na vita haziishi, sijui zinaingililia wapi na sijui zinatokea wapi. Basi nikaendelea, nikakuja nikakuwa tu busy, nikawa nafanya crusades, nikawa busy, na bahati moja mzuri ama mbaya, nikakuja gundua kwa sako yangu sina marafiki. Yani kuna mahali inafikanga unapata kila mtu ako busy tu. Amujakosana lakini kila mtu ako busy, amuonani. Sasa nikagundua saiko yangu haina marafiki. Nikawa nimebaki tu na pastor wangu mmoja alikuwa anaitwa Reverend Evans. Tukaendelea kuomba, huduma ikaanza kuinuka. Vile huduma inainuka ni kama sijui kitu fulani ilifanyika tu, Mungu akaondoa marafiki wengi. Then nikakuja gundua zile vita ambazo nilikuwa nakutana nazo, hizo vita hakuna. Ile mambo ulikuwa unasikia fulani amesema, fulani ameongea, fulani, hiyo mambo ikaisha. Sasa nikaambia Reverend Evans, kumbe zile vita tulikuwa nazo haziishi, tulikuwa tunaletewa na hawa marafiki. Na kutoka hapo nikaenda na speed ambayo haikuwa ya kawaida. Huduma ikaanza kupaa, huduma ikaanza kuinuka, mambo ikaanza kufunguka, Mungu akaanza kunisaidia. Sababu hizi vita zina waste energy. Kuna vita ukiingiana nayo, natumia lugha gani? You are taking your energy in the wrong place. Nguvu yako ungeipeleka kujenga, umeipeleka kupigana vita. Nguvu yako ungeipeleka kununua gari ama kujijenga, kujiendelesha, umeipeleka kwa vita. Kwa hivyo unapata you are taking your energy ama your focus, let me use your focus, you are taking your focus in the wrong direction. Na nikagundua kweli vita zimeondoka, nikawa sina vita. Nimekuja kutaka kuona juzi kidogo, wakati wahubiri wamekuja kwangu tena. Sasa wakati wameondoka, hiyo kitu ikaisha. Sasa jiite kama mkutano kuhusu marafiki. Kuna watu si wa kwenda nao. Mtu wa marafiki wengi anakuanga na tuvita hatuishi. Na si mpaka uwe na marafiki wengi. Nimejiuliza leo, Elia alikuwa rafiki ya nani? Musa alikuwa rafiki ya nani? Ini watu walikuwa na shida huko kwa milima. Hata saa zingine kutengeneza urafiki ni ngumu. Sababu huyo mtu ako 40 days prayer and fasting ni rafiki ya nani sasa? Saa zingine wale mko na vita haiishi. Hata saa zingine si mapepo. Saa zingine hata si unasema ati ni madhabahu ya kwenyu. Saa zingine iko kwa watu wanaitwa marafiki. Mnasema A, wakiondoka wanaenda wanasema ni B. Yaani wewe unacheka na yeye kabisa mchana, usiku anaenda kusema kinajifanyanga sana hiki. Kilikuwa kinaniambia hivi na hivi. Hata sasa hiki kinataka kujenga, mimi najua hakitaweza. Kwa hivyo badala wakusaidie upenye, wana divert wewe, wanakuongezea vita ambaye haungefaa kuwa ukipigana. Kwa hivyo una notice you are fighting unnecessary battles. Tulipowacha marafiki wengi pale kwa gorofa, Reverend Evans anaweza waambie hiyo, tulikaa majira mazuri sana ya amani. Mpaka siku moja nikamuuliza, na kumbe zile vita zilikuwa zinaletwa na marafiki wengi. Maana katika urafiki kuna kitu kinaitwa roho ya wivu. Kuna watu wana roho ya wivu. Akiona tu umefanya hatua mbili tatu kumuliko, anaingiwa na wivu. Sasa ataenda kwa wale wengine aharibu. Hata mwingine atasema ulisema na haukusema. Hata fulani si alikuwa ananiambia, imekuongezea vita kwa anga. Hata fulani si alikuwa. Wewe ukikuja gundua, walienda kule nyuma wameshikana watatu wanne na wanakupiga vita. Na wewe uko innocent. Wewe uko innocent haujui. Sasa unapata ulimwengu wako wa kiroho umeanza kuchafuka. Ulimwengu wako wa kiroho uko na uzito. Ulimwengu wako wa kiroho umejaa uchafu. Na marafiki wengine wanajua kuchafua. Utakuwa unapita mahali unaona watu wanakuangalia ni kama umejiendea choo. Unapita mahali watu wanakuangalia ni kama wewe ni mrogi, ni kama wewe ni mchawi. Kumbe wewe hujui. Usiku wa leo unapojiita kamkutano, Vita zingine uko nazo zimefunguliwa milango na marafiki ambao uko nao. Kuna watu leo wanaweza kuambia alivunjiwa ndoa na rafiki wa karibu, aliharibiwa kazi na rafiki wa karibu, maisha yake alikuja gundua ule huwa anamuendea anamroga ni mtu wa karibu. Mimi huwa nasema mtu wa mbali hawezi kuharibu wewe. Mtu ambaye anaishi Kisumu na wewe unaishi Machakos na hamjuani hawezi haribu maisha yako. Maisha yako inaharibiangwa na ule mtu anakujua, mtu ambaye ako karibu na wewe. Sasa ndio nimesema uchukue bairo na notebook, ujiite kamkutano, uone kabla nivuke mwaka nini nahitaji kutoa, nahitaji kuondoa huyu. Huyu ndio unikula. Hata ule mtu ukukula saa zingine utarajii. Lakini Mungu atalipua kitu ujue. Akilipua ujue, withdraw. Sijasema usiwasamee, we wasamee. Lakini ukiwasamee, siku moja nilikuwa naomba, Mungu akaniambia forgive but be wise. Forgive but be wise. Samehe lakini kuwa mwenye busara, kuwa mwenye hekima. Ujue huyu mtu nilimleta kwa maisha yangu, kipindi kingine akanifanyia hivi na hivi. This is the second time. Unajua Waswahili wanasema ugonjwa wa kujirudia ndio huo unaua mtu. We angalia urafiki tu, kama kuna siku alikuletea sarakasi na sasa amekuletea ingine, useme hii roho haijawahi toka huyu mtu, tutatembea na yeye, ataenda pale mbele tena aniletee. Utakuwa unapigana vita haujui zinatoka wapi. Na kuna marafiki waovu wataenda kukuamushia past ulizika 20 years ago, waiamusha wakuletee. Wataenda kukuamushia marafiki muliachana miaka ya zamani, hata wengine ulikuwa unawachumbia, ataenda kukuamushia mtu ulikuwa unamchumbia, aanze kukupiga ni kama saa hii hujabadilika na ushabadilika. Kaa chini, jiite kama mkutano, badilisha marafiki. Na hiyo ndio mimi nilisema. Mimi nikiwa kule kwa ghorofa nilikuwa na vita sijui zinatoka wapi. Vita hata mimi nashindwa zinatoka wapi. Nikakuja gundua wakati nimeacha marafiki wengi, huduma ilikuja ikainuka sana na Mungu akainua maisha yangu. Na mimi nikikutana na mtu, mimi sina kiburi, sitakosa kusalimia mtu. Lakini nikagundua kuna watu usiwalete sako yako ya ndani, watakuchafulia maisha yako, watarudisha maisha yako na nyuma. Sasa angalia hii family, sister watatu wajaolewa na wako na watoto. Hivyo ndivyo maisha iko. Unaweza angalia ukajiita kama mkutano ukaona hapa kuna roho, ama ukaangalia rafiki ukaona huyu rafiki ndio hutumika kuniletea hii roho. Hii roho sinanga ni huyu ndio hutumika kuniletea. Kulikuwa na mtu mmoja, nataka usikize hii sana. Na huyu mtu alikuwa anapiganisha wanasiasa wawili wakubwa sana, na walikuwa ni kama magavana. Anakuja kwa huyu anamwambia, unajua fulani amesema hivi jana kukuhusu hivi na hivi. Anachukua kwa huyu, anaenda anapelekea ule. Kwa hivyo katikati ya hawa watu wawili kulikuwa na, inaitwa nini? Kulikuwa na uadui mkubwa sana. Na kwa hivyo kila mtu alijua huyu jamaa kwa upande wake. Alijua huyu huwa upande wangu, akuangi upande wa ule. Mpaka siku moja wakakutana katikati ya barabara na huyu jamaa akiwa. Kila mtu akamwambia, na si wewe unakuanga upande wangu, kuja upande wangu. Hakuenda upande wa mtu yoyote, alitoroka. Ndio wakagundua yule aliishi akiwakula ni huyu. Hata wao wawili si wabaya, huyu ndiye aliishi akiwagonganisha. Kuna marafiki wazuri kugonganisha watu. Wewe unaweza ishi watu wanakuchukia, unashindwa ulifanya watu nini? Kumbe ni mtu anakugonganisha bure. Anapeleka vitu hazieleweki. Jaribu uangalie wale marafiki unavuka mwaka nao. Wengine ndio ukuletea hii roho umekuwa nayo. Wengine ndio ukuletea hii vita, haujui inatokanga wapi. Kuna watu tuliishi tunapigana vita. Mimi niliishi miaka hiyo napigana vita. Nashindwa hii vita hutoka wapi? Nani anaianzisha? Utakuja gundua kumbe ni rafiki. Hii watu na mimi sikuwa najua, walipoondoka nikakuja kunotice nimeenda miaka 4 5, maisha yangu imeenda ikipanda na sina vita na mtu, na hakuna vita nasikia, hakuna habari mbaya nasikia. Ndio nikaelewa, oh, wale watu walikuwa wamenizunguka ndio walikuwa wananiletea hii. Na we jiite mkutano, tukiwa leo tuko kwa majira ya mwisho ya kumaliza mwaka, jiite mkutano. Marafiki wengine ni ngumu kuachilia, lakini it is better for your destiny, it is better for your tomorrow, it is better for your life. Hebu angalia muujiza huu.
Alex.
Agnes.
Agnes. Shida ni gani mami?
Sometimes wanaota nikiwa primary. Kwa nimevalia uniform ya primary.
Sorry?
Nilikuwa nimevalia uniform ya primary school.
Na maisha yako inaendeleaje?
Si nzuri vile.
Umeolewa? Unafanya nini?
Niko shule.
Unasoma? Secondary? Form ngapi?
Form 3.
Na mbona hujaenda? Shida nini? Uko na nani? Kwa nini hajaenda shule mtoto?
Ni mjamzito.
Ni mja?
Mjamzito.
Oh, ako na mimba. Miezi ngapi?
Ako na around 7.
Wewe ulimzaa akiwa na miaka ngapi? Ukiwa na miaka ngapi?
Nilimzaa nikiwa na 19 years.
Wewe uko na miaka ngapi?
19.
Eh?
19.
19. Mumenielewa wapendwa? Mama huyu alimzaa huyu akiwa 19. Naye huyu amefika 19. Amepata nini? Mimba. Sasa si unaona naye huyu mtoto ako kwa tumbo, hii kitu isiposimamishwa inaendelea. Hiyo ndio madhabahu. Kwa hivyo shida iko wapi? Shida iko kwa mama. Sasa si unaona mami? Hiyo ndio tunasemanga madhabahu. Sasa ndio sababu sasa hawezi endelea. Ama mpaka amalize kujifungua. Eh?
Kuna mwingine mkubwa wake pia.
Alifanya hivyo. Alipata pia mimba.
Yes.
Si unaona hapo kuna shida.
Kuna
Sasa wewe ndio ulifungua hii mlango ama ilifunguliwa na mama yako?
mama yangu pia alituzaa tu hivyo akiwa shule.
Akiwa mama yako pia aliwazaa akiwa shule. Kwa hivyo ni mlango ya kimadhabahu inaendelea.
Nafikiria hivyo.
Si unafikiria ni madhabahu hiyo? Tunaizima hapa saa hii. Loose, come out. Fire! Loose, hey! Leta hapa, hey! Hey! Come out! Mighty name of Jesus, hey! Loose, come out! Fungua haraka. Madhabahu, come out! Ndio hiyo moto. Ndio hiyo moto. Chomeka. Chomeka uende. Chomeka uende. Chomeka uende. Chomeka uende. Come out. Madhabahu ya kuzaa mapema. In the name of Jesus, I command you, loose, come out. Fungua haraka. Fungua uende. Fungua. Fungua. Roho ya kuiba hatima yao. Chomeka. Moto juu yako. Moto juu yako. Toka ndani. Toka. 19 years. Toka ndani. Toka. Mko wengi. Mko wengi. Mko wengi. Mko ngapi? Mko ngapi? Mko ngapi? Muliingilia wapi? Muliingilia wapi? Muliingilia wapi? Muliingilia wapi? Chomeka na moto. Chomeka. Chomeka uende. Chomeka uende. Chomeka uende. Madhabahu ya mama, come out. Madhabahu ya kutofika salama, come out. Fungua mtoto, fungua watoto wake, fungua mpaka wajukuu. Laana ya kuzalia shule, fire. Chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto. Free Jesus name. Hii. Enda kwa hao watoto hao wanazaa. Unaona hao watoto wanazaa hao. Si mama yao aliwazaa hivyo, naye amewazaa hivyo. Sasa mpaka tufungie huyu, tuombee huyu ndio isipite iende kwa hao watoto. Simama wewe. Come out. Fire. Loose. Come out. Fungua haraka. Fungua. Vunja hiyo pattern. Loose in the mighty name of Jesus. Na vunja hiyo pattern yako. Na nakata hiyo kitovu ya kupata mimba mkiwa shule. You're free in Jesus name. You're free, mami. Amka.
Vizuri, nilikuwa naota ndoto.